Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Ni sehemu pekee ambapo unapata zile update kutoka zile ambazo anazungumza Mwalimu Yanga. Najua kuna watu ambao wanamfuatilia Mwalimu Yanga vizuri kabisa, wanataka wajue mwalimu kaongea nini kuhusu jambo fulani. Kwanza tuanze na jambo la Lameck Lawi. Kesi yake na Simba leo imesikilizwa, lakini pia issue ya Chama kunyimwa barua na Simba, ile wanasema release letter. Tuanze kwanza na Lawi kwanza, alafu tutaenda kwa masuala ya kambi ya vilabu viwili. Vipi huko kwa Lameck Lawi, unahisi nani anaweza akatoboa pale kwenye ile kesi?
Kwanza mimi narudia tena Baraka, na hii ni faida kwa wasikilizaji na watazamaji wa S500. Ishu ya Lawi nilizungumza, inaonekana tunarudia tena hapa kupitia hii TV yako. Mimi naamini Mo Dewji ana fedha.
Ana hela.
Narudia tena, yani Mo Dewji ana fedha. Nimemtaja majina yake kwa sababu mashabiki na wanachama wa Simba waelewe. Yaani kitendo cha Simba kugombaniana mchezaji na Coast ni dharau ya mpira wa nchi yetu. Kwa jinsi Simba wanavyojinasibu na Coast jinsi wanavyojinasibu. Leo hapa kwenda Tanga nauli shilingi 10,000. Simba anashinda kumsajili mchezaji kutoka Tanga. Angekuwa tajiri kweli, leo Lawi angekuwa anacheza Simba Sports Club. Ndio maana hoja yangu inakuja, hata ya Lawi tu. Hoja inakuja, Awesu ameingia mkataba na Simba mwezi mzima. Kutoka pale Posta au kutoka Masaki kwenda pale halmashauri ya Kinondoni kwa miguu unachukua dakika 15. Yaani kama unashindwa kumsajili mchezaji kutoka KMC, kama unashindwa kumsajili mchezaji kutoka Coast Union, leo utanaaminisha mimi Mutali amesajiliwa vipi kwa kutoa pesa? Au leo utaniambia si Noma ametoa vipi pesa? Wale wameokotwa. Hawa watu ambao wanataka fedha, Mudi ameshindwa kutoa fedha. Kwa issue ya Lawi ni issue ya pesa. Simba hajaweka pesa. Nilikwambia wewe na siku zile ukanigeuka Baraka. Ndio kitu kimoja Baraka unachoniuzi ni iko. Nilikwambia issue ya Kibu Dennis. Kibu Dennis hajaingizwa fedha, signing fees yake hajawekwa fedha, amegoma kwenda mazoezini. Wewe ukaniambia Kibu Dennis yuko Misri.
Lakini sikumuona kwenye msafara ambao wanaondoka.
Ndio maana mimi nilikwambia siku zile kwa sababu nilikuwa nafahamu za ndani kwa Kibu Dennis amegoma kwa sababu hawa wanataka kumtapeli, signing fees hawajampa. Wamesema wakimpa signing fees ndio ataenda wapi? Ataenda kambini. Ni kama mwaka jana tu Chama alivyokuwa anasumbua kumpa pesa zake, ndio mpaka siku za mwisho ndio akaenda kwenye kambi. Kwa matendo ya miaka jana, mwaka jana na mwaka huu yanarudia yale yale. Leo mimi ukaambia tu wana Simba eti Mudi ana pesa, mimi siwezi kukuelewa. Kama leo hapa kwenda tu Tanga hata kwa baskeli unashindwa kumleta Lawi. Lawi ni mali halisi ya Coast. Na serikali na bodi ya ligi wafahamu pamoja na TFF wanajua kwa hawa hii manake Lawi ni mali ya Coast. Timu ndogo isizulumiwe. Timu ndogo isizulumiwe. Ndio maana bwana TFF akaambiwa atuambie pesa ameweka siku gani. Yule katibu wao amekuja mbele anasema Simba hajaweka pesa. Viongozi wa Simba wamesema haweka pesa. Watuambie viongozi wa Simba wameweka pesa kwa kina nani? Kama katibu ambaye ndio mtendaji mkuu amekuja kuna vyombo vya habari anasema hakupokea pesa za Simba. Uongo kweli?
Mwalimu hapo mimi sikuwepo.
Hey, Baraka uko dunia gani? Mama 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 mama.
Wakati wanakubaliana wanaingiziana hela. Mimi
No no no. Leo.
sawa.
Leo akiwa anahojiwa.
Ticha wanasema kwamba Simba kutojumuika na Kibu Denis Misri inaweza ikawa ikasheki kwenye eneo lao labda ya kuchallenge kwa msimu uliofuata, kwa sababu msimu uliopita hawakujumuika na Clatous Chama.
Yes, mimi narudia tena. Na mimi nipo kabisa kabisa kabisa. Mdogo wangu Baraka. Msimu uliopita timu ambayo imependelewa kuliko timu yoyote na walipewa penalti za kimchongo ni timu ya kina Debora. Walipata penalti 15.
Simba.
Ndio mwenyewe mchezaji mmoja Saido Alipata penalti 8, alifunga goli 7 za penalti katika goli 10. Sio, unanielewa? Tafsiri ya haraka haraka, kama penalti 15 walipata, manake katika mechi 15 walipata ushindi huo kwa kuzia penalti, manake watengeneza pointi zisizopungua, chukua 15 mara 3, karibia pointi 45 kwa kupitia hizo penalti. Tafsiri ya haraka haraka, kwa sababu muuliza Kibu Dennis, tafsiri ya haraka haraka, ingetokea changamoto ya marefali wangechezesha haki na Simba asingepata hizo penalti. Leo tunazungumzia Simba ameshuka daraja kama wenzake, kwa sababu pointi alizochukua, toa pointi 45 ambazo walipata kwa njia za penalti. Si unanielewa? Huo maana yake unazungumza mchango wa mwaka jana. Kipindi hiko kuna Kibu Dennis, kuna Chama. Sasa Chama hayupo, Kibu Dennis hayupo. Kwa akili ya kawaida mashabiki wa Simba na chama wa Simba wanatengeneza Simba ya namna gani? Ndio maana tukasema mashabiki wanachama wa Simba warelax. Wataanza kuchallenge ubingwa miaka 5 mbeleni pale watapokuwa serious. Kwa sababu mwaka huu aonesha wako serious. Wachezaji kama kina Manula wako na zurura, wakina Zelimwenda wanazurura, wakina Kibu Dennis wanazurura. Sasa timu inakuwa na mafungu mafungu kama mwaka jana na mwaka juzi, alafu leo unataka watengenezee matumaini mashabiki wa Simba, timu hii itaenda kuchallenge ubingwa kweli? Ndio maana hapa mimi nasema wanapiga danadana na watu wenye kiti mamu, mashabiki wa Simba kama na kiti mamu wanisikize mimi ambacho nachokisema, kuwa wakae wajiandae msimu huu hawana chao.
Msimu huu tena hawana chao.
Niamini mimi ninachokuambia, msimu huu hawana chao, hawana chao na hawatapata chochote, kwa sababu viongozi wao wako serious, sio kama kweli ambao yani maneno wanazungumza na matendo yao ya sadifu kama wako serious.
Sawa. Nipe sababu tatu za kwamba Young Africans msimu ujao wako serious.
Jambo la kwanza, Yanga ujue wako serious. Jambo la kwanza, wenzetu wanazurura, sisi tumeweka kambi ya Vikitown. Tumeanza Coco Beach kwa Vikitown, uongo kweli?
Ndio.
Yanga miaka 3 mfululizo anakuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, anacheza fainali ya kombe la shirikisho, robo fainali kwa bingwa, ametawala soka la Afrika. Kambi yake yote inaanzia wapi? Avic Town. Uongo kweli?
Kweli.
Hiyo maanake ni mafanikio ya Yanga, kwa hawajapoteza asili yao. Mafanikio ya pili ya Yanga, mwaka huu wameleta wachezaji wakubwa tangu kuumbwa kwa dunia hii. Katika usajili zote Yanga washawahi kufanya maishani mwao, au vilabu vyote washawahi kufanya maishani mwao katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, hakuna klabu ambayo imesajili wachezaji class A barani Afrika kama Yanga Afrika. Nazungumza Prince Dube, mwana mfalme, Smile Killer. Si unanielewa? Mechi 58, goli 34, assist 19. Unazungumza Clatous Chama ni class A barani Afrika, ambao hakuna, mimi naamini binafsi, hakuna kiumbe wakina Pesetau, wakina Lucas Ribeiro, unazungumza wachezaji wakubwa wakina Mamelodi, wakina National, ukimchukua na Clatous Chama, Chama amewazidi mbali. Hilo jitu limeitwa Yanga Africa. Tumechukua beki bora ligi ya Kongo namba 3 Chadrack Boka, ambayo noma, ambao Simba wamemsajili ambaye kuna kabenchi, sisi tumemchukua ambaye kuna mweka benchi, tumeleta pale Yanga Africa. Tumemleta Duke Abuya, goli 7 assist 4 akiwa na timu ndogo tu EF. Si unanielewa? Tumelileta pale. Angalia hizo usajili za Yanga zilizofanya. Alafu angalia sajili zingine watu walizofanya, tunasema Yanga Africa kwa sasa ndo timu kubwa kuliko timu yoyote. Nataka tuambie wa Tanzania. Sisi naamini, mimi binafsi naamini tuna kazi kubwa sana ya kufanya tarehe 8.
Ya kufanya. Tarehe 8. Kwanza kabla hujaenda kwenye tarehe 8, Clatous Chama. Bwana, inaelezwa kwamba Simba ameshindwa kutoa release letter ili aruhusiwe kwenda kucheza Young Africans.
Nipe tano.
Mbona umefurahi wali?
Unajua kitu kimoja? Mimi nirudia Baraka, nikwambie wewe Baraka. Nikwambie Baraka. Unavyohitaji Simba, nembo yao ni Clatous Chama. Unavyotaja mafanikio ya Simba tangu kuumbwa kwao, ambayo imesababisha Simba aende robo finali 4.
Ni Clatous Chama. Mwaka huu unaona Simba sio na magoli mangapi? Mchango mkubwa aliyofanya ni Clatous Chama, amechangia magoli 13. Tuliwaambia tumetoa moyo wao. Ni lazima washeki, tulijua tu watasheki. Wachezaji wote wamepewa thank you, mpaka ndugu yako Job amepewa thank you. Uongo kweli?
Ndio.
Nilikuuliza kwa nini Chama hajapewa thank you? Na nikakwambia Chama ndo binadamu pekee wa kwanza kuwapa thank you Simba. Uongo kweli?
Ndio.
Leo Simba anakaa na release letter. Tafsiri yake ni nini? Na kanuni ziko wazi.
Barua ya kumruhusu mchezaji aondoke kwenye klabu au kumruhusu akasajiliwa timu nyingine.
Nyingine tumemalizana, Simba ni ving'ang'anizi.
Kwamba tumemalizana. Wanataka kutoa barua.
Si unanielewa? Hata kutoa barua ni sawa sawa tu. Yaani mimi vitu vinafananisha. Yaani Simba au timu ya kina Debora, tuita vizuri kwa sababu anaumia. Timu ya kina Debora nafananisha ni sawa na mwanamke ambaye anamng'ang'ania mwanaume ambaye hamtaki. Yaani mwanaume, si umeelewa? Yaani mwanaume anakuambia mwanamke hakutaki, wewe unamng'ang'ania, ndio tafsiri ya haraka. Nyie mmesema mtaki. Nyie mmesema huyu sio wenu mzee. Leo mnamng'ang'ania nini? Na kanuni ziko wazi. Siku 7 wasipotoa, maana yake TFF wanatoa hiyo barua release letter. Si unanielewa? Yaani haina ujanja. Na hii mashabiki wa Simba ndio wajue na wanachama Simba wajue kuwa Chama alikuwa ni nani ndani ya Simba. Chama nikwambia ni mkubwa kuliko hata Mohamed, tajiri wao, mfadhili wao. Chama ni kubwa kuliko hata Simba yenyewe. Chama ni jitu kubwa limeshindikana. Yaani leo viongozi wa Simba nakimbia hivi. Toa barua.
Hawataki.
Hutaki.
Bwana, wanasema alikuwa mzee. Watu wamezungumza wamesema ni mzee. Sasa bado
Ana miaka 17 kama jezi yake mgongoni. Under 17.
wanakuambia ni mzee. Sasa hawataki kumwachia mzee.
Nakwambia unarudia tena. Ndio hii nilikuwa nazungumza hivi vitu vitatu ambao Baraka uelewe.
Ndio.
Baraka, mimi naamini katika shughuli kubwa ya kibinadamu ya kwanza kuliko yote ni harusi. Ndio shughuli kubwa kibinadamu. Yaani binadamu anapata thamani kubwa ni pale anapofanya harusi. Lakini kuna harusi kuna vitu vitatu.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa kitchen party. Unakijuaga?
Nasiaga cha kina mama kile.
Yeah, yani kitchen party maana yake ni mwanamke anafundishwa na wanawake wenzake jinsi gani ya kuenda kumpokea mme wako au kuishi na mme wako. Ndo kitchen party. Baada ya kitchen party kuna kitu kinaitwa send off. Au ushasikiaga hiyo?
Send off ndio, ushaisikia.
Send off maana yake ni mwanamke anaenda kumtambua mme wake.
Au sio kwamba familia inaku send off.
Familia inakuambia bwana, inakuacha bwana, huyu ndo atakuwa mtu wako, unamtafuta mtu wako.
Inakuwa
Ndo send off. Alafu inakuja harusi. Siku hiyo maana yake ndo unakabidhiwa. Uondoke moja.
kwa moja.
Na kuuliza wewe, kati ya kitchen party, send off na harusi, kipi inaanza?
Umeanza na kitchen party.
Au nakuuliza kipi inaanza?
Wao inaanza kitchen party.
Kitchen party ni tarehe 3 Benjamin Mkapa. Baada ya kitchen party nakuja nini?
Inakuja send off.
Ni tarehe 4 Benjamin Mkapa. Baada ya send off nakuja nini?
Inakuja harusi sasa.
Harusi ni tarehe 8. Ndugu zetu wana kitchen party tarehe 3. Wanamwandaa mtoto wao kwa ajili ya tarehe 4 na tarehe 8. Tukutane tarehe 4.
Tarehe 4 mna jambo.
She, tarehe 4 tu una send off tarehe 8 ndio tunaenda kumchukua mwali wetu.
Mwalimu Jeuli unatoa wapi mpira wa miguu matokeo yake yatabiriki. Unaweza ukatoka pale vichwa chini.
Sio kwa Yanga Afrika Baraka mdogo wangu, sio kwa Yanga Afrika. Matokeo yanabadilika kwa timu ndogo ndogo, kutana na Coast, kutana na Azam. Sio Yanga Afrika. Bingwa African Football League mpaka leo wanajuta. Hawa ambao tunapiga goli 7. She.
Ukamfukuza Luani Mokwena.
Yaani goli 7, timu ambayo tunapiga goli 7 situwazie. Mdogo wangu nimekuambia Baraka, katika msimu uliopita timu zote ambazo zilizaminiwa na MBet ndio zilichangia pointi nyingi kuliko timu yoyote. Ilianza KMC ambao wamechangia pointi 6 magoli 8. Ikaja Simba Sports Club pointi 6 magoli 7. Yaani timu ambayo ilipiga magoli 7 ni wazie mimi. Niache JKT Ruvu ambao tumetoka na sare. Meja Samuni wazie timu ambayo ipiga goli 7. Tumewambia kama hata mwaka jana, msimu wa mwaka jana Ilikuwa tunapoanza kama VAR ingekuwepo katika ngao ya jamii, yale magoli ya Clement Mzize pamoja na goli ya Jisa Tukapele Morocco, leo Yanga Africa ingekuwa ni bingwa ngao ya jamii, bingwa ligi kuu, bingwa SADB Federation. Si unaelewa hiyo? Tunaenda kuna ngao ya jamii, tuna uhakika VAR ipo. Kwa magoli ambayo tafunga hata kataliwa. Ndio maana akasema ni muda mwafaka mashabiki wa Yanga sasa hivi ni kutamba na kukata tiketi kwa ajili ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda send off. Baada ya tarehe 4 send off, afu jiandae kwa ajili ya harusi tarehe 8 Benjamin Mkapa. Itajulikana ni wapi, lakini tarehe 8 tuna harusi yetu. Lazima tuweze kumwacha mai wetu.
Subiri tupige session ya pili. Session ya pili kwa.